Maafisa ardhi 10 wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamekamatwa na jeshi la polisi na kuwekwa rumande kwa amri ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda baada ya kushindwa kufika kwa wakati katika zoezi la kutambua na kupima maeneo katika mtaa wa Nakasangwe uliopo kata ya Wazo, ambapo kwa muda mrefu umekuwa na mgogoro wa ardhi. Taarifa Hamisi Suleiman inafafanua zaidi.
Chukua hatia ndani, hatuwezi kuwa na ujinga wa namna hii. Unapanga ratiba, mimi nitangulia kufika. RPC kamata, weka ndani. Hauwezi kupanga ratiba mwenyewe alafu huwezi kutekeleza. Hakuna mtu muda wa kucheza upo sasa hivi.
Zoezi la ukaguzi wa eneo hilo la Nakasangwe pamoja na utambuzi wa wamiliki wake linatokana na kikao maalum kilichofanyika wiki iliyopita kati ya viongozi wa serikali za mitaa saba, maafisa ardhi na wapimaji pamoja na baadhi ya wananchi, lengo likiwa ni kumaliza mgogoro huo wa ardhi uliodumu zaidi ya miaka 20. Akizungumza mara baada ya kusubiri katika eneo hilo baada ya kufika majira saa 2 asubuhi, mkuu huyo wa wilaya amesema kutofika kwa wakati waliokubaliana kunaonyesha dhahiri kuwa maafisa hao wamekuwa chanzo cha migogoro hiyo, na hapa anatoa amri ya kukamatwa.
Si kamata, weka ndani. Hauwezi kupanga ratiba mwenyewe alafu huwezi kutekeleza. Hakuna mtu muda wa kucheza upo sasa hivi. Wananchi hao wanahangaika, mwaka jana wamekufa kwa sababu ya migogoro hii. Kamata hao watu, weka ndani.
Aidha, mkuu huyo amesema maafisa hao watakaa rumande bila kutolewa na pale watakapotoka watalazimika kufika moja kwa moja katika eneo la upimaji ili watekeleze majukumu yao, na kutoa onyo kwa wale watendaji wanaofanya kazi kwa mazoea katika wilaya ya Kinondoni kujiandaa na kasi ya ufanyaji kazi katika kipindi hiki cha Magufuli.
Mgogoro huu mwaka jana wamekufa watu si chini ya 7. Na inawezekana baadhi ya watumishi wa manispaa wanahusika kwenye sehemu ya migogoro. Tunahangaika kutafuta suluhu kwa njia ya amani, bado watu wanaleta mchezo. Ratiba tumepanga wote, tena wenyewe wamegawa na ratiba. Saa 5 hii kazi itakiwa kwanza saa 2, saa 5 mtu ndo anakuja.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi wamepongeza hatua hiyo kwa madai kuwa maafisa hao wamekuwa wakishindwa kutekeleza majukumu yao na kusababisha migogoro ya ardhi huku wakikwepa majukumu yao.
Tulikuja kwa ajili ya kuhakiki maeneo yetu kwamba kila mwananchi ajulikana anamiliki sehemu gani au yuko kwenye eneo gani husika, ukubwa wake na mwisho wa mipaka yake, ili hatimaye serikali kufanya maamuzi ya kila mwananchi apate haki yake.
Ni uamuzi wa kishujaa na ni uamuzi wa busara kwamba hawa watendaji wa mipango miji ndio waliopanga ratiba ya zoezi la leo, lakini wao kwa sababu za makusudi, na nadhani wanahusika na jambo hili, ndio wamekuwa chanzo cha mgogoro huu.
Kata tatu katika manispaa hiyo Kinondoni, ikiwemo kata ya Wazo, Bunju pamoja na Mabwepande, imekuwa na migogoro ya ardhi kwa zaidi ya miaka 20, ambapo hivi karibuni mkuu huyo wa wilaya alipiga marufuku uuzwaji viwanja, nyumba pamoja na mashamba mpaka pale migogoro ya ardhi itakapotatuliwa kwa kuwatambua wamiliki halali wa maeneo hayo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.